Shangazi, mbona anachotezwa ndani saa hizi?
Mwanangu, ukiona hivi ujue kabisa kuna vitu vibaya. Mimi hapa natoa majini wabaya na majini wachafu na mipepo mibaya. Unajua kabisa mwanangu, wewe unakaribia kujifungua na mimba yako hiyo. Hiyo mijini mibaya hiyo na hiyo michawi ya kuzimuni sijui wapi, kila mtu anaitaka. Wewe mtu uliotembea naye ana nyota kali, kwa hiyo wenzako wanakitaka hicho kiumbe. Mimi nakunusuru mwanangu, nakunusuru na mabaya kupitia mbali.
Majini na uchawi shangazi, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Utanielewa tu mwanangu. Yaani siku ikifika mwanangu utanielewa. Sikiliza nikwambie. Wewe mwanangu, huyo mtu aliyokupa hiyo mimba ana nyota kali. Kwa hiyo hicho kiumbe ulichokibeba kila mtu anakitolea macho. Wachawi, sijui majini, sijui kwa kuzimu, sijui wenyewe, sijui wapi mengine mengine sitaki nikwambie, wewe bado mtoto mdogo, nimekupa kidogo tu. Hebu jielewe basi. Ndio maana mimi nakukinga mwanangu, mimi nakupenda. Kwa nini uje uteseke?
Shangazi, mimi naona unanichanganya tu, hata sijui unamaanisha nini.
Nakuchanganya? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Hiyo mimba usitegemee kama utabeba miezi 9. Mimba hiyo utabeba miezi 12. Ehe, wewe kaendelee tu kugawa.
Shangazi, miezi 12 tena, nisaidie, mimi nitakufa.
Mwanangu, nakusaidia bado huniamini. Mara wewe unanizungusha akili, mara kichwa changu sijui sikuelewi. Utanielewa lini? Sasa hata hapa nikikusaidia utanielewa kweli? Sikiliza nikwambie mwanangu, wewe ukae tu utulie. Hiyo zomola zomola yako umeshazomola sunga. Na hiyo damu wenzao wanaitaka. Utajua mwenyewe sasa. Kwani wakati unakula tulikuwa wote? Mimi nakusaidia unaniona mpumbavu. Maswali kibao nikukuacha unalia. Sasa lipi jema, nikusaidie nikuache? Ha, majini yote tokeni, tokeni majini mabaya. Mapepo machafu yatoke, wachawi waishie huko. Wanaotaka kumwonea mwanangu kijicho wasije. Hiyo mimba kama ilitaka ikae miezi 12 basi mimi naiweka ikae miezi 80. Nakwambia kama kuzaa azae, azae kama anavyozaa wenzie, lakini yeye azalie mbavuni. Mtu mwana. Majini yote. Waende, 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 waende.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
He, bwana wewe unaenda wapi? Nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Mimi natoka zangu Kariakoo sasa hivi. Nimepita zangu ofisini kwangu hapo, nimeacha mzigo wangu naenda zangu kuoga nyumbani. Lakini kama dakika kadhaa nitakuwa nisharudi tena ofisini.
Wewe naye, yani nilikuwa nimekaa nyumbani najiona nimeboreka tai. Ngoja nikaingize movie nije kuangalia wewe naye haupo unazurura wewe.
Unajua tangu tumekutana hapa hali ya hewa imebadilika kabisa. Yaani hapa kumeingia mpaka ubaridi hapa. Asiwe mtoto mzuri yani. Yaani nikikutazama mpaka mate yanadondoka. Hivi unaitwa nani wewe?
Naitwa Mosi. Afu unasema mimi mzuri jamani, mimi mzuri gani?
Wewe hujui tu. Unanitesa mtoto wa mwanamke mwenzio. Yaani tangu nimezaliwa sija kuona mwanamke mzuri kama wewe.
Oi kaka, ukisikia uongo sova nguo ndo huo sasa.
Naomba namba yako basi.
Unaomba namba? Wewe baba mchele dukani kilo 3000 unaomba namba? Hivi hiyo hela kushia kumiliki simu ya wewe kuja kukupa namba. Si bora nikalipe vikoba? Si bora nikalipe asa? Bora nikalipe kausha damu? Wewe sema una shilingi ngapi?
Kwa hiyo hapo uko fresh kwa kila kitu.
Wewe unauliza ndio? Wewe unauliza ndio we baba? Niko fresh, sema tu hapo una shilingi ngapi? Tuondoke.
Kuhusu pesa, kwa wewe mimi ondoa shaka. Pesa hapa ipo. Wewe tu mtoto mzuri.
He, baba, mimi mchezo kubeti sitaki.
Bora nikupe mapenzi kuliko hela. Niape kabisa pesa yangu mkononi niishike ndo twende.
Huenda wewe ndio unijui. Kuhusu pesa, kwangu mimi sio shida. Lakini hapo unajua nimetoka Kariakoo. Kwa hapa pesa sina. Tukifika nyumbani pesa ipo. Mimi situmii tu shilingi mpaka dola. Eh? Si unaniona nilivyo? Pesa sio shida zangu.
Unankosha mimi jamani. Tuondoke basi.
Wapi huko? Twende huku baby.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Shangazi ananitisha kibia, hata sielewi nafanyaje mimi.
Tatizo lako umezidi umalaya Tuli, na mwaka huu amekukomesha.
Jamani, kweli nyani au ni kundule? Leo hii wakuniita mimi malaya? Wewe si ndio chapati samaki na sasa hivi umeacha kuvaa vikuku ili kuficha ushahidi.
Unasemaje Tuli? Unasemaje? Nitakulamba makofi paka wewe.
Mkuki mtamu kwa nguruwe tu, kwa binadamu ni changamoto nzito. Mtaa mzima wanakuita we halbata, katoto kachafu kama bata, unanuka hatari.
Unasemaje?
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu. Mono utaonekana msee. Ushiriki na umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala
Hey, biashara ngumu jamani. Baada ya tuuze tumekuja kupiga story.
Yaani hapa gengeni biashara pakina kabisa, si kwa nini?
mbona utafunga biashara.
Wewe naye ushaanza unafiki huo. Mbona mimi nauza tu?
He, kisonoko. Kwa hiyo mwenzetu kumbe unauza?
Sasa bwana Narabuku, kuna pisi fulani hivi nimeipaki hapa pembeni. Shida yangu imenileta hapa. Kwanza nataka nikaue fasa ile pisi. Uniazime 20,000. Jioni tu mambo yangu yakienda vizuri na kuregeshea pesa yako.
Shida baba, unawachapa sana. Alafu unipunguzie baba. Fanya kama vile unanisusia baba.
Tatizo lako wewe unajiweka kizeezee sana. Unaniona mimi? Naitwa Tila mzee wa kuwanyosha. Unaona, ukivaa fresh kinyamwezi utawachapa sana. Lakini hivyo ulivyo wanakuona kama babu bwana.
Wana mimi mkoloni. Sasa hiyo nimekuelewa. Na nataka wewe unanipigia ndogo ndogo, unanipigia pasi. Yaani unanishikia, nishikie hiyo. Ukiipiga na mimi haichukua. Kwa hiyo fanya mpango. Mimi masuala kubadilika nitabadilika. Nitatoka kwenye old school, nitaingia kama nyinyi mnavyovaa. Na mimi napenda kuchapa, napenda. Napenda, lakini hizo nafasi sijapata. Na kuhusu 20,000 umepata. Lakini baba, hiyo uhakika. Hiyo 20,000 ni ya mzigo. Mimi napenda biashara kuliko kuonga. Tumeelewana baba? Hiyo ni pesa baba. Inaitwa hela, inaitwa ankara, inaitwa mshiko, inaitwa mtonyo, inaitwa mane mane baba. Saa 12 inaita.
Mimi kwanza nashukuru. Lakini kingine, unajua hao wameletwa kwa sababu ya kuliwa. Na mimi Tila na wala tu ntawala mpaka wakome.
Wanyoshe baba. Wanyoshe mpaka waseme po.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu. Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa.
Tulinave. Umefikaje hapa?
Ulizani ukinikimbia sitokuona, si ndio?
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye.
Kulikoni? Vipi? Mbona eka eka mbio mbio? Kulikoni?
Ah, mchumba, singeli ya leo hatuchezi hivi. Singeli ya leo hatuchezi mapiano. Singeli ya leo tunacheza singeli migando. Ganda. Ganda.
Samahani. He, tena samahani. Kabisa unajua sheria zetu. Tumetoka kupiga mchezo kule, maokoto mbele. Haya vipi? Mbona kama ulikuwa unanikimbia?
Amna, nawahi mambo ya biashara. Biashara zangu haziko sawa. Nawahi ofisini mpenzi.
Biashara kule imekushinda, utaiweza huko na utaka kuiwahi? Tena baba samahani. He, nadhani unijui vizuri. Tena mimi ndo Kisonoko. Kisonoko ambaye sina eka eka hapa mjini. Eh? Binti ambaye mdogo na miliki genge langu. Unanionaje kwanza? No money, no service. Unatoa nikutoe?
Tutaelewana, usijali. Angalia, ngoja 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 kwa sababu.
Hey, nitakupigia kelele hapa. Jamani!
Basi endelea. Ipi ya kwanza hiyo? Ya pili pipi hiyo?
Hii. Yaani mwanaume mzima mfukoni na 4,000.
Kuna wengine hawana 4,000 na kwa mifuko mitupu.
Hivi umalaya unaona sifa eh? Hizo sio sifa, ni sifa za kijinga fala wewe. Unaona raha watu wote wanakusifia kama una wanawake wengi, si ndio?
Mama mtu unazingua. Yaani unazingua. Yaani hapo ushaninyang'anya hiyo hela fresh yani. Ah.
We. Usinijibishe, nitakuchefua sasa hivi mjinga wewe. Hivi unajua hata hii mimba ina miezi mingapi?
Najua. Ah, mimi sijui chochote bana.
Muangalie, una hata uhakika na jibu lako. Unajua kabisa mimi napata shida na ujauzito na wachawi wanaitaka hii mimba.
Wachawi? Yaani hao wachawi wanalitakaje hilo tumbo?
Ukitaka kujua mengi, nifuate kwa muda wako.
Kunibibilisa kote kule mfukoni na 4,000. Hey, nadhani wewe unijui. Yaani nitakutangazia mtaa mzima wajue jinsi gani ulivyokuwa ovyo. Kunibibilisa kote kule una 4,000. Wewe baba wewe ni aibu eh? Yaani wewe leo nitakutangaza mtaa mzima wajue kama mjumbe ana mambo ya ovyo. Wewe baba wewe ni aibu eh? Hey. Yaani hii haijaisha mpaka ishe. Yaani kama ulikuwa unijui mimi ndo Kisonoko. No money, no service. Yaani baba, popote utakaponiona ufokoe mwenyewe kabla sijakufokoa. La sivyo mkeo atazipata taarifa zangu. Namba, yani hii haijaisha mpaka ishe. Mpaka itimie elfu hizo. Mpaka 30,000 yangu itimie. Huko baba. Sasa kama umezoea ujumbe, safari utafanya na kazi ya ziada. Pumbavu. Umenielewa?
Yes, nimekuelewa.
Yaani mwanamke akiwa mwembamba changamoto kweli kweli. Ana maneno maneno piele piele nyingi. Ningesema nimwanzishie hapo tupigane ningemvunja. Sema na mimi naye nimechanganyikiwa, mimi mwembamba. Nimeenda kuchukua mwanamke mwembamba. Wanawake wembamba wakorofi alafu wanapenda. Yaani ukikaa ndani wanapenda hii hii. Shida hizi. Hapo nyinyi nimefanya tu lakini nilikuwa naweka picha ya Rihanna usoni. Sura ha. Mwanamke ataitwaje kisonoko? Wanawake wembamba wanapenda.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Umpati huyo, umpati huyo, hata wakisema sana umpati huyo. Kimbaumbau hicho, kimbaumbao changu, cha kwangu mie, hata mkiseme sana hiki kimbao changu.
Usitake kuniambia umetoka kutumia pesa yangu yote. Hapo ulipo hauna hata shilingi 100.
Kwani pesa yako wewe sio pesa yangu? Chako si cha kwangu, changu cha kwangu mimi. Wewe mbona unatumia vitu vyangu sana tu eh? Kwani kuna ubaya gani mimi kutumia kitu cha mpenzi wangu? Kuna ubaya gani? Eh? Wewe si mke wangu? My love, what is the problem? Yaani tatizo liko wapi? Shida nini yani? Unapayuka, unailonga, yani unachonga. Mimi kutumia pesa yako, nitumie pesa ya nani? Nikatumia pesa ya mwanaume mwenzangu wakati mke wangu yuko ndani. Eh?
Lakini mume wangu, hiyo ni hela yangu ya mtaji. Kwa nini unachukua unaenda kunywa? Eh? Aya, mimi nitatoa wapi hela kuzungusha mtaji wangu? Tambua hiyo hela ndio inatulisha humu ndani.
Sasa unavyotangaza kwa watu wajue kwamba mimi natumia pesa yako au nini, au unavyotomboka tomboka watu wajue kwamba mimi natumia hela yako au nini yani? Eh? Mbona wewe unapotumia pesa yangu usemi kwa watu kwamba unatumia pesa yangu? Mimi natumia pesa yako unachonga kwa watu, watu wajue kwamba mimi natumia pesa yako. Eh? Kuna shida gani mimi kutumia pesa yako? Wewe mwanamke una stara kweli wewe. Yaani mimi kutumia kitu chako unakitoa ndani unakuja kuzungumza nje. Maana yake nini yani? Watu wajue mimi mjumbe wa hovyo au? Mimi naheshimika serikalini, unataka kutomboka tomboka watu wajue mimi wa hovyo au? Maana yake nini yani?
Kwa hivyo ulivyokuja tukaongelee ndani. Eh? Mume wangu, nijilishe mimi, nijivishe mimi. Humu ndani huja hata kununua kijiko, hata sukari. Hata robo ya unga hujawahi kununua. Tukaongelee ndani, tukaongelee ndani nini?
Wewe umefundwa kweli wewe?
Sijafundwa mimi. Yaani wewe uchukue pesa yangu alafu niambie sijafundwa. Masuala ya hela na kufundwa inahusiana nini hapa? Nikuvishe nini? Nijilishe nini? Alafu uzungumzie masuala ya kufundwa. We mwanaume wewe. We mwanaume wewe.
Kwa hiyo unatomboka yani. Yaani wanawake bwana kupata 200 200 unaanza kuchonga yani. Mimi nimeshika hela kitambo na sijawahi kuongea chochote. Yaani 200 200 unatembeza tembeza madude yako hayo basi unaona kama una hela, yani unaona kama ile yani unaonekana wewe una hela. Pumbavu. Ah, unaongea mbele za watu ili weje yani? Eh? Sikunizalilisha huko. Unanivua nguo mumeo mbele za watu manake nini? Unajua unanitukana mimi. Wewe unanitukana mbele za watu. Unanitukana. Eh? Wewe unanitukana mbele za watu. Yaani ya ndani unayatoa nje, maana yake nini?
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee.
Unanitukana wewe ndani. Ndani sije nikakufumua kizazi japokuwa sio kwa ubaya. Fumua, ingia ndani. Ngedere. Sasa ndo mjue kwamba mimi naongwa, nagewa hela. Ukiona hela yote ya pombe mimi nimegewa na mwanamke ambaye anauza maziwa. Yeye anauza maziwa, mimi nachukua hela ya maziwa naenda kunywa pombe. Oh my, zombie tu. Fumue kizazi sasa.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge